Usalama wa ndani Kithure Kindiki amewatetea maafisa wa polisi akidai kwamba hawawezi kulaumiwa kikamilifu kwa vifo vya waandamanaji waliopigwa risasi wakati wa maandamano ya Juni tarehe 25 ambayo yalishuhudia majengo ya bunge jijini Nairobi kuvamiwa. Akiongea mbele ya kamati ya usalama ya bunge, Kindiki alizungumzia sababu za maafisa kutumia nguvu kupita kiasi siku hiyo.
There you go.
Akizungumza mbele ya kamati ya usalama ya bunge hii leo alipoulizwa maswali kuhusu maandamano ya Gen Z na matukio yaliyofuata, waziri wa usalama wa ndani amewatetea maafisa wa polisi akitoa sababu za maafisa hao kulazimika kutumia nguvu kwa waandamanaji waliokuwa wakifanya maandamano ya amani Juni tarehe 25 mwaka huu. Kindiki alisema kuwa kutokana na uzoefu wake katika sheria, si sahihi kulaumu maafisa wa polisi bila ushahidi kuwa risasi za polisi ndizo zilizowaua waandamanaji.
The fact that somebody has died through a bullet where police officers were trying to control a crowd is not conclusive proof that that person has been killed by a police officer. And that's why the justice systems must help us establish the truth without shielding anybody. If a police officer went outside the law, they must be held accountable.
Kindiki alidai kwamba vikosi vya usalama wa taifa vililazimika kutumika ili kulinda taasisi muhimu za taifa ikiwemo bunge.
And it is not true to argue or to submit that the police officer cannot use force. If we never applied force on that fateful day in Parliament, we will be talking about a different Kenya, a different scenario.
Aidha, alisema kwamba wakati wa maandamano ya kupinga serikali yaliyofanyika kuanzia Juni hadi Agosti, Wakenya 42 walifariki, akitofautiana na ripoti za mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ambayo yalirekodi idadi ya vifo kwa 61. Kati ya watu 42, Kindiki alisema kuwa anaripoti kuhusu namna watu 30 walivyouawa na mazingira walimofariki, lakini hana uhakika wa jinsi watu 12 walivyouawa.
And I beg for 24 hours to again supplement with a more detailed information that includes the last 12 of the cases that were not included in the list which I had forwarded already to the committee yesterday.
Kindiki vilevile alieleza kamati hiyo kuwa hakuna sera yoyote inayounga mkono au hata kukubali utekaji nyara, mauaji ya kinyume cha sheria au hata kutoweka kwa lazima. Hata hivyo, alisisitiza kwamba ni kosa kusema kwamba watu waliopotea wametekwa nyara.
So IG needs to witness this.
Emma Mwangi, Runinga ya KU.